Ile mimi siwezi kukubali ni wale wanataka kutugawanya kwa misingi ya kabila, wale watu ambao hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda. Mnawajua? Si mnajua wale wa jamaa? Mnawajua? Wale wakikuja hapa kwenu mtawasikia atasema, oh Kasongo, oh one term, oh must go. Hawa hawajui barabara inajengwa namna gani, hawana mpango ya affordable housing, hawana mpango ya market, hawana mpango ya hostel, hawana mpango ya barabara, hawana mpango yoyote. Mimi nataka nikuulize wewe, mtu ya Mogotio, wewe ukipatiwa nafasi ya kuchagua, nyinyi watu wa huku Mogotio, nyinyi mnachagua mtu kwa sababu ako na sura mzuri ama kwa sababu anajua kufanya kazi? Nawauliza, mnachagua mtu kwa sababu gani? Kwa sura ama kwa kazi? Kwa maneno ama kwa kazi? Kwa fitina ama kwa kazi? Kwa vitimbi ama kwa kazi? Si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. So mi nawaambia hawa jamaa, wacheni vitimbi, wacheni sarakasi, wacheni fitina, tengenezeni sera, leteni maono yenu. Hawa Wakenya ni watu wako na akili, watajua nani ako na mpango, nani hana, watajua nani ni wa kupanga, ni nani hana mpango. Ama nyinyi mtashindwa kuamua? Mko tayari? Si mko tayari? Sasa hata nyinyi mkipima, tafadhali niwaulize, wale jamaa wanajaribu ati kushindana na mimi, wanawezana na hii kazi kweli? Wako na mpango? Wako na sera? Wako na ajenda? Hata akili wako naye? Tunaelewana? Kwa hivyo hatutawaruhusu wakuje waturudishe nyuma. Sisi tunaenda mbele, ama namna gani? Baringo hoye! Tumekubaliana? Kwa hivyo watu wa Baringo mnasemaje? Ati Baringo mnasemaje? Ati Baringo mnasemaje? Ati Baringo mnasemaje? Hebu nione kwa mikono wale wana. Hiyo ndio lugha ya Baringo. Tuendelee namna hiyo.